Motoyo, Sankida, Sankuda. Mambo ni fyam kama kalambwanda. Sima borokodoru ndo bakalame imbuli rukazi bwene. Na nimekuja kuwaambia wale watu wanasema one term, niliwaambia jana ni Waganda, Wakongo na Warwanda. So mambo ya one term hata tufai kuongelelea saa hii. Saa hii hata tuongelelei one term, tunaongelelea two term. Na William Samoei Ruto, umefanya kazi, na mi naona kazi umefanya ni excess. Umefanya kazi mingi. Watu wanapiga kelele ni 1 2 3. Hatuwezi ongozwa na watu tatu ama nne ama tano. Tutaongozwa na Rais William Samoei Ruto na tutafollow order ya William Samoei Ruto. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, nataka niongelelee mambo ya shule peke yake, alafu mimi niende. Wale wanafunzi walichoma shule, ningekuwa ni mimi Mungu na kuomba ama rais, hao watoto ikiwezekana pia hao wachomwe, pia hao wachomwe.
Kabisa.
Hakuna vile mtachoma wenzenyu alafu mnakuja kujifanya ati nyinyi innocent, hamjafanya chochote. Alafu watu wanakuja kusema ati wanasamewa kama nani? Wembe msumeno inakata pande zote, mbele na nyuma. Hiyo mkono mlitumia kuwasha moto, hiyo hiyo mkono ndio inatumika kuwaumiza nyinyi. Na Ruto usilegeza hawa watoto. Hawa watoto wafungwe. In fact hata si watoto. Hawa walikuwa wamama wameenda shule kuchoma watoto. Yaani wanawake wameenda shuleni kuchoma watoto. Eh? Wameenda kuchoma watoto wetu shuleni, magoons wametuma shuleni kuvaa uniform, waende wachoma wanafunzi wetu shuleni. Alafu wakuja kuwatia lawama William Samoei Ruto. Hatutakubali. Hatutakubali. Mr. Speaker, hatutakubali ujinga kama hii. Na sisi kama wanabunge chapter Embakasi tumesema William Samoei Ruto, hawa watu wafungwe ikiwezekana maisha. Na mwenye anajaribu kuwatetea pia yeye ndani. Ukijaribu kutetea pia yeye ndani. Kwani wale walichomeka ndio watoto, hao wenye wameshikwa ndio ama wale wenye walichomeka si watoto, hao wenye wameshikwa ndio watoto.
Hapana.
Na hao ni wanawake wamemea hadi makwapa nywele. Tunajua. Eh? Hatuwezi kubaliana hivyo, Mr. Speaker. Lazima tukuwe na haki na kweli. Lazima msumeno ikate pande zote, mbele na nyuma. Ukifanya makosa unaadhibiwa kulingana na makosa yako.
Kabisa.
So mi naomba Mr. Speaker, hawa wanafunzi walishikwa wapotee.
Kabisa.
Asante sana.